Mimi najulikana kama Buchichi Emmanuel, kiongozi wa vijana katika kaunti ya Kakamega. Na sisi kama chama katika kaunti yetu hii tumejipanga hususan la mno kuzoa viti vingi. Na ukiona hii program ya recruitment inaendelea, recruitment, naomba watu wetu kule mashinani, wafuasi suku wajue kwamba pamoja na aspirant, recruitment sio ya members peke yake, recruitment pia ni ya aspirant. Kwa wale aspirant wote ambao bado mnachunguza mahewa, tunawaambia muingie kwa chama haraka iwezekanavyo, kwa sababu pia sisi kama chama tutaangalia wale watu ambao wamesaidia chama hiki. Wale watu wenye bado mko kwa fence, tunawaomba kuanzia kwa ward level MCAs kukuja mpaka kwa county level governors, women leaders, mkuje kwa ofisi mregister kama members wa chama, kwa sababu sisi kama chama tuko na nia ya kuwa na zaidi ya MCA 50 Kakamega County wa ANC. Sisi kama chama tuna nia, tunataka tupate kiti cha governor, woman rep, senator na zaidi ya wabunge kama si 12 basi ikiwa mbaya sana ni 11. Kwa hivyo safari hii mje tutembee pamoja, tujenge chama pamoja, turecruit watu pamoja, ndio pia hiyo wakati ikifika itakuwa ni suala la uwazi, kwa sababu sisi kama chama kupitia wa election board tutakuwa na free fair nomination, na tumeweka misingi ya kutosha ya kuhakikisha iwapo kutakuwa na watu wenye watakuwa na nia mbaya, hiyo haitawezekana. La mwisho ni kwamba tunaunga rais wetu wa tano mtarajiwa Musalia Mudavadi. Ndio sababu naona kama kaunti inayompenda Musalia tumeanza hii process ya kusajili watu wa kumwendorse on presidential candidate. Kwa hivyo wale wengine kutoka vyama vingine, sisi Musalia amekuwa akiwasaidia vya kutosha. Ni wakati sasa, sababu siasa ya Kenya ni ya miungano, muje muungane na sisi mkijua kwamba chama cha ANC tuko na presidential candidate none other than His Excellency Musalia Mudavadi. Kwa usajili wa 1 million plus ni Kenya mzima, na hii ni kaunti moja kati ya kaunti 47 tulizonazo. Kwa hivyo sisi kama Kakamega, kama kawaida, tunaweka lengo letu, tutaongoza, lakini kuna baadhi ya watu wengine ambao watatoka kaunti zingine. Ombi letu kubwa kwa assistant chiefs na makuru na watu wengine, tunaomba vile vitambulisho ambavyo mmeweka kwenye makala yenu msambaze kupitia makanisani, kupitia kwa mabaraza, vile vitambulisho viendee watu pia hata kwa matanga. Pili, wale ambao hawajasajili na vitambulisho, ni wosia wetu kwamba kila mtu saa hizi aenda asajili kitambulisho, hususa wale watoto wetu wa kike ambao kuna wale wenye wamekuja wameoleka huku kwetu, hawa wanakuwa ni watu yetu. Kuna wale ambao wanaoleka alafu wanaenda badala ashike kitambulisho anafikiria atatumia cha mzee. Tunawaambia ni wakati nyinyi nyote mjitokeze, mjisajili hivyo vitambulisho. Kupiga kura inahitaji hicho kitambulisho, kubadilisha maisha yako unahitaji hicho kitambulisho, kununua au kufanya kitu chochote, hata KRA ndio ununue shamba inahitaji hicho kitambulisho. Kwa hivyo kitambulisho ni kitu cha muhimu sana, sio kupiga kura tu, bali pia kwa vipengee vingine.